Roho wa Mungu hakusaidii chochote mpaka wewe umuhitaji akusaidie, kama alivyokuwa kwa Adamu kabla hajatenda dhambi. Shetani alipoenda kumjaribu, Roho wa Mungu hafanyi chochote mpaka uamue. Na nilipojifunza hichi kitu nimeogopa. Kama binadamu ana kitu kina nguvu kinamshinda hadi Mungu, ni maamuzi. Na Wasabato wengi hawanielewi nikisema hivi, maamuzi yana nguvu kuliko maombi. Na ndio maana kuna mtu umefunga kwa maombi siku mbili na ukimaliza unaenda kuzini, kwa sababu hujaamua, ila ulishinda na nini ukiwa unaomba. Cha kwanza kwenye ushindi wa Mkristo sio maombi, cha kwanza ni maamuzi. Yusufu alivyomuona mama akatoa nguo zote, yuko mbele yake, anamwambia lala na mimi. Yusufu wa kwanza, Baba, katika jina la Yesu nyoosha mkono wako, pepo. Hakuanza hilo, alianza hivi, siwezi nikafanya ujinga huu nikamkosea nani? Aliomba. That is the power of decision. Kwa hiyo Roho wa Mungu kwa Adamu anasubiri maamuzi, ni sawa na kwa Yesu. Na ngoja.